Nchi ya Kenya ndiyo nchi yenye wasomi wengi kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki na Kati. Sasa wasomi wanaichoma nchi yao. Kumbuka hawa wasomi ndio walikuja nchini kwetu kuja kutufundisha na sisi ni namna gani ya kuichoma nchi. Lakini kwa hekima wanausalama wa nchi ya Tanzania waligundua kwamba akina Boniface na Martha Karua walileta cheche ili kuichoma nchi yetu. Wakaizima ile cheche kabla haijakutana na petroli na kuiwasha nchi yetu. Boniface na Martha Karua wakarudi nchini kwao wakaiwasha moto nchi yao. Kenya inawaka moto. Kenya ni nchi ya wasomi na wanaojitambua kuliko watu wote Afrika Mashariki na Kati. Kenya ni wasomi kama Marekani, maana hata Marekani wanaichoma nchi yao. Watanzania, nimekuwa nikiwaimbia mpambane, muelimike, muache kuwa wasomi, maana ulimwengu wa wasomi mimi naujua. Mimi nimekulia Kilimanjaro, elimu yangu nimepewa Kilimanjaro. Kilimanjaro kuna uelement wa wasomi sana, lakini kuja kugundua kumbe usomi ni ushenzi, ni ndio maana nikaanza kuwa kila nikiwa naongea lazima niwaambie Watanzania, muwe mnapambana, muelimike, msiwe wasomi. Hakuna mtu mjinga mpumbavu katika uso wa dunia hii kama msomi. Imagine msomi ndio anayemwambia mwanaume amuoe mwanaume mwenzake. Ni msomi, sio mtu aliyeelimika. Mtu aliyeelimika huwezi kumwambia eti mwanaume na mwanaume wanaweza wakaishi nyumba moja kama mume na mke. Msomi ndio anayemwambia mwanamke naye ana haki kama mwanaume. Msomi ndio anaye programu akili ya mwanamke inaweza ikawa sawa na akili ya mwanaume. Ni wasomi hao. Lakini walioelimika wanajua mwanamke ana majukumu yake ambayo mwanaume hayawezi, na mwanaume ana majukumu yake ambayo mwanamke hayawezi. Ndio maana dunia ikawa ipo. Sasa baada ya idara ya usalama wetu kuzima ile cheche iliyoletwa na Boniface na Martha Karua, bado serikali iliendelea kutukanwa sana na watu wanaitwa watu wa dini, wakibeba kivuli cha utekaji. Ndugu zangu, mngejua ushetani ulio kwenye dini. Nitapambana mpaka mtaujua. Tunajua kazi ya kufundisha ni ngumu sana, maana hata mimi mwenyewe sikufundisha kwa siku moja. Mimi nimekaa darasani na bado niko darasani, kwa kifupi. Sijaacha kutoka darasani. Ndio maana unaona kila siku nakupa mafunzo mbalimbali, maana na mimi mwenyewe bado nasoma. Maana ningehitimu ningekuwa msomi. Mtu yeyote aliyehitimu kusoma ni msomi, ndio maana nakuwa mpumbavu. Lakini sisi ambao tunataka tuelimike, kila siku tuko darasani. Wanausalama, serikali imetukanwa sana. Tengeneza picha wewe Mtanzania. Hivi Tanzania ingekuwa inawaka kama Kenya saa hizi, hao mabishop wa kimchongo mchongo wa watu wa Ulaya, au wachungaji wenu wa kimchongo mchongo, hao lazima niwataje, maana hakuna virusi vibaya kwa maendeleo ya nchi kama dini. Dini ndio inayoiua Marekani. Dini ndio inayoiua kama ujui. Nchi zozote ambazo zina promote dini sana, kuna umaskini uliopindukia. Nataka nikutajie nchi ambazo dini iko juu sana, alafu na kiwango cha umaskini kiko juu sana. Yaani sehemu yoyote dini iko juu, gap la maskini na tajiri liko juu sana. Anza na Marekani. Marekani kuna maskini analala njaa, na kuna mtu na ndani ya Marekani kuna tajiri ana pesa, anaweza akawagaia watu wote duniani na bado akabakiwa na pesa nyingi vibaya mno. Anaitwa Elon Musk. Unajua hela Elon Musk ni sasa ni utajiri wa bei gani? Tengeneza picha hata kama ni dola bilioni 200. Dola bilioni 200 na sisi duniani tuko bilioni 8 tu. Yaani watu bilioni 8 wakikaa mstari, Elon Musk ana uwezo wa kuwagaia pesa na akabakiwa na pesa. Hivi dola bilioni 200 ukitoa dola bilioni 8 inabakiwa dola bilioni ngapi? Mnaojua mahesabu, japokuwa nilikuwa ndo somo langu pendwa, mnajua inabaki ngapi? Dola bilioni 192. Basi tuwe kona kabisa, basi tufanye duniani tuko watu bilioni 10 na hizo mimba ambazo zitazaliwa labda Elon Musk akaamua na kuzilipa na mimba kabisa. Tuko bilioni 10 na Elon Musk ana utajiri wa dola bilioni 200. Hatugaie basi sisi bilioni 10, yeye akabakiwa na bilioni 190. Nchi nyingine inayoongoza kwa kupromote masuala ya dini ni Brazil. Ndani ya Amerika Kusini, naamini nchi inayoongoza kwa vurugu kama za Marekani ni Brazil, na ushenzi, umalaya wa kutisha, yani vurugu zote, na dini iko juu vibaya mno. Na kuna kanisa lao moja liko hapa hapa nchini kwetu, limeanzia kwao huko, linaitwa Universal, limeanzia kwao, yani makao makuu ya hilo kanisa ni Brazil. Nchi nyingine inayoongoza kwa masuala ya dini Afrika Kusini. Angalia uhalifu ulio Afrika Kusini, lakini masuala ya dini Afrika Kusini yapo juu sana. Nchi nyingine ni Nigeria, masuala ya dini yako juu sana. Angalia umaskini ulio Nigeria. Diamond anagawa hela, inakuwa ni story ya bunge. Yaani Diamond ameweka watu mstari anawagaia dola 100 100, imekuwa ni story kubwa nchini Nigeria, wana discuss.
Diamond ana pesa kiasi gani? Wakati hapa kwetu watu washazoea Diamond kugawa hizi dola 100 100, kitu cha kawaida. Nchi nyingine inayoongoza kwa masuala ya dini na umaskini uko juu ni India. India wana tabia ya kuwacheka wa China kwamba wa China hawamjui Mungu, wao wanamjua Mungu. Huyo Mungu wa Wahindi ni Mungu gani anayekubaliana na umaskini ulio India hivyo? Wenyewe kwa wenyewe hawapendani, eh? Mwenye nacho na asiye nacho ni yani maskini na tajiri. Yani baadhi ya research zinasema ndani ya India bado masuala ya mtumwa, yani slavery inafanyika. Mimi nanukuu vyombo vya habari, lakini umaskini wa India unatisha. Achana na Wahindi hawa kwetu ambao ni big boss, ambao waliachwa na Mwingereza wakaachiwa zile njia. Unajua Wahindi walio Afrika Mashariki walikuwa ni machawa wa Mwingereza. Kwa hiyo Mwingereza aliwarithisha njia za kiuchumi na bado ni madalali wa superpower ambayo ni Mwingereza, yani Ulaya na Marekani. Teknolojia yote inayotaka kuletwa nchini Tanzania inapenda kupitishwa kwa Wahindi sana. Huwa hawapendi kuwapa sisi Black Tanzania kwa sababu wanajua sisi tuna zile elementi za uzalendo, na moja ya sifa kubwa ya masuala ya world order ni kuwa uzalendo. Kama hujui, ukitaka kuingia kwenye hicho chama cha kuwa tajiri, usiwe na elementi za uzalendo, yaani uwe tayari kuibetray nchi kwa faida ya globalist capitalist. Ndio maana kila kizuri cha kiuchumi ni lazima kipite kwa Wahindi. Huwa watu hawajui, ila sisi ambao kila siku tunajifunza, tuko darasani, hizo siri tushapewa. Kwa nini ni rahisi Muhindi kupewa uagent wa teknolojia yoyote, uagent wa kiwanda, uagent wa bidhaa yoyote kuliko mimi Mswahili? Hata kama mimi Mswahili nitakwenda na mtaji wa mabilioni mabilioni, siwezi kupewa. Kwa hiyo ujue Muhindi yuko tayari kupigania globalist kuliko Black Tanzania. Kwa hiyo kilio changu mimi ni kudili na hao wachungaji utwara wa kuilani nchi yetu, wa kutuambia nchi yetu haina amani, nchi yetu sijui sasa hivi sio kisiwa cha amani. Ukiona Tanzania sio kisiwa cha amani, you are free to go, kwenda Kenya kaishi. Kuna uhuru wa kutengeneza kanisa, unahubiri yoyote. Kuna mama mmoja kule Kenya, kazi yake ni kufundisha watu namna ya kufanya ngono, mshike mume matiti, sijui mnamjua. Kuna yule pasta mwingine yule nani anawapigia watu mpaka makofi, Pasta Ng'ang'a sijui mnamjua. Angalia uhuru ulio Kenya wa watu wa dini. Wewe mchungaji ambaye unaona Tanzania sio nchi nzuri, hamia Kenya, wala Samia hana shida na wewe. Wacheni kuona maafisa usalama wetu hawajui kazi. Hawa viongozi wa dini wanatembea kwenye kile kivuli cha ujamaa ambacho Nyerere alikitengeneza kutuloga sisi akili zetu. Nataka ni dili na nyie. Kwendeni Kenya. Kenya hakuna ujamaa. Kamata kanisa lako, loga watu akili wakupe pesa, lakini usiguse serikali inapofanya mambo yake. Ndio maana unaona vita ya raia wa Kenya wasomi na serikali yao wasomi. Hapa Tanzania sisi sio wasomi, na mimi napambana kuhakikisha Watanzania hawawezi kuwa wasomi, Watanzania waelimike. Shout out kwa idara ya usalama ilivyopambana kutuzimia moto ambao Wakenya walilenga kutuletea. Na mjue Afrika Mashariki na Kati hakuna intelijensia bora kama intelijensia ya Tanzania. Waambie hata Wakenya wanajua. Intelijensia bora Afrika Mashariki na Kati, hata wazungu wanajua ni Tanzania. Kwa hiyo hawa viongozi wa dini, machungaji, waaskofu wanaojiona wao wana kofia ya kimungu ya kutulaania nchi yetu, wawe makini. Hii sio dunia ya gazeti, hii sio dunia ya redio, hii ni dunia ya social media. We can see everything which is happening across the world. We can see who is cursed, who is blessed. We are so much blessed Tanzania. If you feel like Tanzania is not blessed, get out of Tanzania. Go and live in Kenya, go and live in America, wherever you can go and live. Wacha kuilani nchi yetu. Kwa hiyo idara ya usalama ya nchi inafanya kazi vizuri sana. You're the best niggas. Tanzania Intelligence, you're the best niggas. Shout out to you. Mnafanya kazi nzuri. Najua maana na kaelimu kadogo nilipewa kuhusiana na jinsi idara ya usalama inavyofanya kazi. Naomba hii elimu utengenezwe mtaala kabisa wa jinsi gani usalama wa nchi unavyotakiwa kulindwa. Hili somo halipo kwa sababu magharibi hawapendi tuipate. Yaani badala ya sisi kufundishwa namna ya kulinda usalama wa nchi, tunafundishwa democracy. Democracy means choma nchi, haribu nchi, kama Marekani, kama Kenya. Watanzania ni muda wa kuandika mfumo wetu wa maisha kwa faida yetu sisi na vizazi vya baadaye. Tusiwe na akili za kiselfish kama magharibi, tuwe na akili za kuwaza hata wale watoto wetu na vitukuu vyetu vitakavyokuja baadaye. Watanzania, Waswahili na nyie wa Kenya, tokeni kwenye kuwa wasomi, muelimike.